Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the word at issue. Kitu issue ambao nataka kuongea ambayo iko kwa dunia ni issue ambayo tuko na hapa Kenya tarehe 20 maandamano. Hii ndio issue nataka kuongea. Hii maandamano. Unajua hii maandamano ya Kenya imeshaonekana kama ni ya Luo, Luo issue au Luo matters. Maandamano hii wa Kenya tunataka kufanya, hii maandamano wa watu tunataka kufanya. Hizi matribes zingine wameshachukua hii maandamano na kuanga Wajaluo ndio wamependa kuandamana, Wajaluo ndio wamependa kutoa fujo, Wajaluo ndio wamependa ABCD, maandamano hizo. So hii maandamano wanasema hii wanataka kuweka, imeshaonekana na hawa tribes zingine wanasema hii ni Luo issue, maneno za Luo, hizi ni mambo za Wajaluo. Hii maandamano ni maneno ya Wajaluo, hii maandamano ni problem ya Wajaluo, hii maandamano ni Wajaluo ndio napenda. Imeshakuwa kama Maluo issue, yaani Luo matters. Maandamano hii imeshaonekana ni kama ni kitu ya Wajaluo, si kitu ingine ambao ni muhimu, si kitu ingine tunafaa wafanye. Na ni kweli mimi kwa wale ambao wanatazama hivyo nita support. Kwa sababu gani? Kama maisha yamepanda, hao wengine waone maisha yamepanda, si waende kwa barabara waandamane? Kwani lazima sasa Wajaluo ndio waende maandamano? Lazima Raila ndio aunge maandamano? Ndio mimi maandamano ya Raila hii napinga sana. Mimi maandamano ningesupport kama Raila ingekuwa ni junior. Maandamano ningesupport kama Wajaluo ni junior, wanasimamia ukweli. Maandamano wangefanya maandamano waseme sisi kama Luo people tunatoka Kenya, tunatengeneza kitu inaitwa nini? Luo Republic. Hiyo ndio maandamano ambao wangekuwa nao serious. We are not Kenyans, we are a Luo Republic. Na tunatengeneza Luo Republic. Ikuwe ni Siaya County, Kisumu County, Migori County, Homa Bay County. Four counties. We say we are not part of Kenya. We are Luo Republic. Yeah, maandamano kama hiyo ingeweka ningeona uko serious, ningeona raundi umeamua, utaki kulaliwa, utaki kuchekwa, utaki kumadharauiwa. Lakini maandamano nyinyi unataka kuenda, hani maandamano ya kuenda State House for which purpose? Hani maandamano ya kutoa Uhuru, kutoa Ruto kwa president. Which na njia gani? Si ni ujinga tu, wasting time. Ufala tu, imejua akili yenu. Ya pili, maandamano ambao tena wangefanya kama wako serious, wako union na maandamano, wangesema tunaandamana, hatutaki watu wote wa kuleta sukari kutoka nje, tunataka sukari yetu inunuliwe, ambao unatoka kwa Mumias, ambao unatoka kwa Sony Sugar, ambao unatoka kwa Chemelil Sugar, ambao unatoka kwa Muhoroni Sugar, inunuliwe. Hatutaki sukari iletwe kutoka nchi zingine. Hiyo maandamano ningesema ni junior. Maandamano ingine tena angefanya, wangesema maandamano, hatutaki samaki kutoka China wala kutoka nchi nyingine, hataka samaki zetu inunuliwe hapa Kenya. Hizo ndio maandamano junior. Alafu angesema maandamano tena wanafanya, tunataka kampuni zetu za pamba zimushwe, tunataka kampuni za pepa zimushwe, tunataka nini, mahindi zetu iuzwe. Hizo ndio maandamano ambao wangekuwa wanafanya. Lakini sasa hii maandamano akisema maisha yamepanda, maandamano akisema sio gharama iko juu. Kwa nini haya kabila ingine hawaoni hiyo? Kwa nini Wajaluo nyinyi tunaona hizo maandamano? Kwa nini Wajaluo ndio tunaona maisha yamepanda? Kwani Wakikuyu hawaoni maisha yamepanda? Wakale hawaoni maisha yamepanda? Wakisii hawaoni maisha yamepanda? Wakamba hawaoni maisha yamepanda? Wasomali hawaoni maisha yamepanda? Waluhya hawaoni maisha yamepanda? Wagiriama hawaoni maisha yamepanda? Wanubia hawaoni maisha yamepanda? Mijikenda hawaoni maisha yamepanda? Turkana hawaoni maisha yamepanda? Masai hawaoni maisha yamepanda? Wameru hawaoni maisha yamepanda? Embu hawaoni maisha yamepanda? Ni nyinyi tu ndio tunaona maisha yamepanda, na nyinyi tu ndio mnajua kupanga maandamano. Kwani hao wengine hawajui kupanga maandamano? Ndio hii maandamano sasa watu wameanza kusema this is maandamano is a Luo issue, is a Luo matters, is a Luo problem. Hao ndio wamependa kumaandamana, hao ndio wamependa kurusha mawe, hao ndio wamependa kung'oa reli, hao ndio wanapenda kutoa fujo, hao ndio wanapenda kusumbua serikali. Yes, I agree with them 100%. Kwani hao watu wengine hawaandamani? Kwa nini hao wengine wamwagiani kwa barabara? Kwani maisha imepanda kwa Wajaluo peke yake? Kwani nyinyi ndio unaona serikali ni mbaya? Hao wengine hawaoni? Yes, mimi na support. Mimi nawaambia Wajaluo kama wako serious na Raila yao, Ambayo amewalet down mwaka enda mwaka rudi, amewalet down Wajaluo na Raila yao ambao amewalet down. Mimi naambia kama wako serious na maandamano, kama wako serious na maisha, kama wako serious wanataka, wangefanya maandamano aina mbili peke yake. Maandamano ya kwanza ambao wangefanya ninge support wako serious, wangesema sisi kama Luo people, we are not Kenyans, we are Luo Republic. Tunafanya maandamano, tunatoka Kenya. That's I agree with them. Hiyo ingefanya na work. Hata ukiuliwa unajua unauliwa juu ya nini. Maandamano ingine angefanya, angesema hii mambo ya samaki, hii mambo ya sukari, hii mambo ya mahindi, hii mambo ya pamba, hii mambo kutoka nchi zingine inaletwa Kenya, hatutaki. Tunataka tuuze sukari zetu, samaki zetu, vitu zetu za ndani uuzwe. Si mambo ya kuribia biashara kuleta vitu kutoka nje. Hizo maandamano kama hizo mbili ingefanya, ningeona hao watu wako na akili, hao watu wanafikiria, hao watu wanatazama mbele. Lakini maandamano unataka kuweka ni maandamano ya ujinga, ni maandamano ya kumbafu, ni maandamano ya waste time, ni maandamano ya jobless, ni maandamano ya useless. Kwa sababu gani nasema ni maandamano ya useless? Kwa sababu ya haya. Hii maandamano unataka kuweka, sijui unaandamana maana mpaka State House, for which purpose? For which purpose? Hii maandamano ya kusema unatoka kutoa Ruto kwa serikali, kwa which purpose? Hii maandamano unataka kuweka sijui maisha imepanda, for which purpose? Kwani hizi kabila zingine haoni maisha imepanda? Nyinyi ndio unajua kuonea watu maisha imepanda. Mbona? Mbona Wajaluo unatumiwa na Raila Odinga kama toilet paper? Mbona Wajaluo ufikiri? Fanyeni maandamano ambayo niwasaidia, si maandamano ambayo nasaidia watu wote, kwa sababu hao watu wote wamesaa kumadharau, hao watu wote wamesaa kuweka wajinga, hao watu wote wamesema hii maandamano ni kazi yenyu, kupiga kelele ni kazi yenyu, kupiga nduru ni kazi yenyu, kurusha mawe ni kazi yenyu, kutoa fujo ni kazi yenyu. Fanyeni maandamano ambayo napea nyinyi heshima, kama hizo mewatangazia. Metangazia, fanyeni maandamano ya kusema sisi si wa Kenya, sisi tunatoka Kenya. Maandamano ya powerful, maandamano ya noma, maandamano ya nguvu. Hiyo ndio itawasaidia, heshima itadumu. Fanyeni maandamano ya kusema hatutaki samaki kutoka nje, hatutaki sukari kutoka nje, tunataka tuuze zetu. Hizo ndio maandamano itawasaidia. Sawa, lakini hizi maandamano zingine unaweka ni ufala, ni ujinga, inaonekana kama ni issue ya Wajaluo issue. Yes, like the video, share the video, support the channel.